President William Ruto was in Nyeri to promote the Nyota program aimed at youth empowerment and job creation. He was accompanied by the Deputy President, Mount Kenya Cabinet Secretary Mutahi Kagwe, the Nyeri Governor, and a youthful MCA aspirant who spoke in Sheng. All of them addressed the crowd, presenting a united front and directly engaging the people. During the meeting, the leaders also condemned the united opposition for dismissing the 50,000 shilling support to youth as too little. They argued that small capital can still change lives if used well and urged young people to focus on opportunity rather than politics. The message from Nyeri was clear. The government is defending the Nyota program as practical help while challenging critics to offer better alternatives.
Wapate nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaambie wale wanasiasa wa siasa duni, wale wa fitina na vitimbi na sarakasi na propaganda, wawachane na watoto wetu wa Kenya, wawachane na siasa ndogo ndogo, wawachane na vitimbi na wachane na sarakasi. Keep off our children. Watoto wetu wa Kenya wote wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio ile rasilimali ama empowerment jamii ama taifa inaweza kutoa kwa vizazi zetu zote, tukianza na watoto wetu. Tumekubaliana jameni? Nyinyi mnajua nilikuwa hapa Nyeri, si ndio? Hapa Nyeri tunajenga manyumba hapa Blue Valley, ni kweli? Si, eh? Ile affordable housing. Sikizeni watu wa Nyeri. Hapa Nyeri tumewapatia shilingi bilioni 21 kujenga manyumba 8,000, kujenga soko 20, kujenga affordable, tujenga hostels ya vijana wa hapa 7,200 vijana katika hostel katika university, wale walio katika TVET, wale walio katika KMTC, kwa sababu tunataka kutumia hiyo mpango ya affordable housing kupanga ajira ya vijana wetu. Hiyo program ya affordable housing inaendelea hapa Nyeri. Mimi naenda kuanzisha ingine pale Mathira leo. Soko ya Nyeri 20 inaendelea Nyeri. Ile iko tayari ya Mathira, mimi naenda kufungua leo. Soko ingine tatu iko tayari. Mimi nataka niwahakikishie hizo soko zote, kwa sababu tuliwaahidi mama mboga atafanya biashara mahali kuna heshima, zitakamilika kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ndio wale wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna heshima. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Nethuraiguithania? Fio. Tunaelewana? Hebu nione wale wanasema tunaelewana. Vile vile mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri, tulikubaliana ya kwamba pia tupange mambo ya afya ya Kenya. Sio watu wote wako na kazi, sio watu wote wako na uwezo wa kulipa gharama ya hospitali, na ndio tukasema tuwaandikishe wananchi kwa SHA ili kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Mimi nawashukuru watu wa Nyeri, nyinyi ni wangwana sana. Watu wa Nyeri, 64% ya watu wa Nyeri tayari wamejiandikisha kwa SHA. 64%. Kumaanisha watu wa Nyeri wako na akili, wanajua ya kwamba wanataka wakigonjeka walipiwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyamachaki, nyinyi mumejiandikisha kwa SHA ama mnang'ethia? Mumejiandikisha? Hebu nione wala wamejiandikisha. Mumejiandikisha kwa SHA? Sikizeni bwana, mimi nimesema hivi, mimi nataka uende kwa dispensary, uone daktari, upatiwe dawa, udungwe sindano kama inahitajika, alafu utoke kwa dispensary uende nyumbani, Mambo ya bili ya hiyo hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Hapa Nyeri vile vile tumeweka pesa bilioni 4 ya mambo ya barabara zenu. Ile barabara tulianzisha na serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, ile ya kutoka Kenol kuja mpaka hapa Marua, nilikuta hiyo barabara ikiwa 60%. Sasa tumefikisha 95%. In fact, naenda kuangalia saa hizi pale Marua mahali exchange iko. Neguo, ile barabara ambayo ilikuwa Mau Mau Roads nilikuta ikiwa 25%. Leo mimi nawaambia imefika 70%. Kabla ya mwisho wa mwaka huu barabara zote za Mau Mau kilomita 600 tutakuwa tumekamilisha, na zile barabara zingine zote katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa ndugu zangu watu wa Nyeri? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hawa watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Leo mimi nimetoka hapa Kabiruini na tumekubaliana na tumetafuta vijana, kwa sababu sio vijana wote wamepata kazi. Tumetafuta vijana 6,900 kutoka hapa Nyeri, kutoka Murang'a, kutoka Kirinyaga, kutoka Nyandarua. Leo hapa Kabiruini tumewapatia pesa shilingi milioni 260 wafanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Neguo, mnanielewa? Kwa sababu tunataka mbele na nyuma, juu chini, kila kijana apate nafasi aidha ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ndio kila mtu aweze kujisimamia. Tunaelewana? Nimesikia jamaa mwingine hapo, ule wa miaka 40, anasema ati shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaulize, shilingi 50,000 ni pesa kidogo? Mimi nataka niwaambie wala jamaa, wacheni kiburi nani. Nyinyi ni watu matajiri. Kwa watoto wenu 50,000 ni pesa kidogo, lakini kwa hawa wananchi 50,000 ni pesa ambayo inaweza kuanzisha biashara. Na kama nyinyi mnasema shilingi 50,000 ni pesa kidogo, mumekuwa uongozi miaka 40, mumepatia Wakenya wangapi pesa ngapi? Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Si ni bure sana. Mimi nataka niwaeleze hawa majamaa, mimi nilishawaambia hawa jamaa hawana mpango yoyote. Mimi nasimama hapa Nyeri, niko na waziri wangu hapa Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe. Ile maneno ya kilimo, nyinyi watu wa Nyeri ni wakulima, ni kweli ama si kweli? Nyinyi mlinieleza wakati mlinichagua kama rais, mliniambia ninyoroshe maneno ya kilimo, mliniambia nipunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa 6,000, saa hizi ni 2,500. Mliniambia nifukuze wakora wale matapeli walikuwa wanasumbua wakulima wa chai na kahawa. Kahawa leo imetoka shilingi 70 kwa kilo, imefika shilingi 140 kwa kilo. Maneno ya chai tumenyorosha. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mliniambia ninyoroshe mambo ya elimu. Elimu ndio hiyo, tumeajiri walimu, tumeleta capitation. Hata wale watoto wenu wamekuja hapa, pesa ya kuwasomesha ilitangulia last week kabla watoto hawajafika hapa. Neguo. Sasa mimi nataka niwaulize, elimu tumetengeneza, kilimo tumenyorosha, affordable housing inaendelea, masoko inaendelea, ile hostels inaendelea, SHA na UHC inaendelea. Mimi nataka niwaulize wale majamaa, ajenda yao ni gani? Hawana ajenda ya barabara, hawana ajenda ya shule, hawana ajenda ya matibabu, hawana ajenda ya affordable housing. Ati ajenda yao ni mambo tatu, na watakuja hapa mtawasikia. Watakuja hapa watasema Kasongo one term must go. Hiyo ni kitu inaweza kubadilisha maisha ya mwananchi? Hiyo ni ujinga ama si ujinga bwana? Ni upuzi ama si upuzi?
Nimeambia hawa jamaa, kama kwa kweli mnajifanya ati nyinyi ni viongozi, tafuteni sera. Ama namna gani? Mimi nawauliza watu wa Nyeri. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri. Huku Nyeri, mtu anachaguliwa kuwa kiongozi kwa sababu ya sura yake? Kwa sababu ya vitimbi? Ati kwa sababu ako na ndevu? Ama kwa hairstyle? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama namna gani? Nauliza tena Nyeri, mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Kwa propaganda ama kwa kazi? Mi nataka niwaulize, kama mtu hana sera, hana ajenda, hana mpango, hana maono, huyo ni mtu ya kuchaguliwa kwenda mahali popote? Tunaelewana? Wale majamaa mi nashindana na wao, ajenda hawana, mpango hawana, plan hawana, maono, hata akili. Sasa sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunaelewana? So mimi nataka niseme watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Na sikizeni my friends, unajua kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one term nini nini, ati wanitishe. Watafute mtu ya kutisha. Watafute mwingine ya kutisha. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wa pumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja? Na mimi naelewa. Si nyinyi ndio mtachaguana? Si nyinyi mtapima kila mtu na ile kazi mlimpatia? Si nyinyi mlinipatia ya barabara? Mkaniambia nipange elimu, mkaniambia nipange kilimo, mkaniambia nipange matibabu. Si mimi nitakuja hapa niwaeleze ile kazi nimefanya? Si nyinyi mtasahihisha? Ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mtu ya makelele na vitimbi atapata nafasi hapa? Waache mchezo nani? Wacheni mchezo. Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wawache mchezo nani? Niguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania. Tunaelewana kabisa. Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi Uhuru Kenyatta akiwa amenituma? Si tukajenga urafiki? Na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo. Ikae namna hiyo. Tuko pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Hapa niko na muungwana, niko na viongozi wengi, lakini tuko na safari kubwa. Mimi naenda kufungua soko. Najua mimi niliwaahidi kina mama mboga ya kwamba watakuwa na soko. Watafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na kuna mambo mazuri. Mimi naenda kufungua the first market hapa Nyeri ambayo tayari iko tayari. Tumejenga in the last one year. Tuko soko zingine tunajenga hapa 20 ya watu wa Nyeri, mpaka tuhakikisha kwamba Nyeri tunaibadilisha. Niguo, kwa sababu bado tuko na nafasi ya kwenda mbali. Mimi niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya, anaitwa Professor Kithure Kindiki.
Hey. Nyeri mũrĩega? Nyeri mũrĩega? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ngeithiai ngeithi cia rĩera, cia rĩera, cia rĩera, cia rĩera, cia rĩera. Bas, leo rais amefika hapa. Na rais amefika hapa kutuambia mahali amefikisha Mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Aendelee asiendelee? Bei ya fertilizer ilikuwa juu, sasa imeteremuka. Kahawa yetu ilikuwa inanunuliwa pesa kidogo, sasa imepanda bei. Ni kweli si kweli? Rais anajenga masoko 20 hapa Nyeri. Rais anajenga mabarabara hapa Nyeri. Rais anatengeneza affordable housing hapa Nyeri. Rais anashughulikia vijana wa Nyeri. Mumesikia rais akitangaza tumetoka pale Kaviroini. Pale Kaviroini tuko na project ambayo tunasaidia vijana ya Nyota. Vijana 70 katika kila ward wanapewa 50,000, 25,000 at the start, baadaye another 25,000. Na hiyo program ni ya kuwawezesha vijana wetu mahasla wawe na biashara.
Nĩ mwanyita rais ugeni, mmekaribisha mgeni na mgeni amekuja kubariki, si ndio? Sasa tuna bus, tuna madarasa mapya na tumeahidiwa another 20 million. Your Excellency, tafadhali, tafadhali naomba, I want to support vile DMM amesema, michorwa nitakutumia ya complex yetu hapa, na ni vizuri niambie Your Excellency, nyumba hizi ambazo ziko hapa, mimi mwenyewe nilizaliwa hapa years of 1960, zilianzishwa 1927. Tunaenda kujaribu kufanya repair, inaenda chini. So if you can through the housing program, tunaomba let us have that surgery complex iwe hapa, na hiyo ni ukiweka tick imekuwa, si ni kweli ama namna gani? Wega urihwo na ki kana tiguo? Pia Your Excellency, niko na tatizo lingine ambalo lazima niseme. Wewe ngoja tulia. Your Excellency, kuna soko tulijenga na DMM iko hapa hapa Field Marshal Kirima, na hiyo hakuna mtu ameingia. We have a market we have done here, lakini ile siasa ulisikia ya matatu na nini imekwamisha hiyo soko yako. Hata saa hii tukienda hakuna mtu, and we would need to get us moving. Kwa hivyo nataka hapo katika hiyo maneno, me and DMM and yourself tusukume sawa sawa, kana tiguo andũ aitũ, kana tiguo andũ aitũ, nĩ mũrenda andũ maikũrũke kana tiguo? Nĩgetha ĩni yeah, sawa, thank you.
Mama Mukami mashinani. Niko na waziri wangu Mutahi.
Hamjambo, mũrĩ ega? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete? Toniai rais nĩ mũkenete, ta muoniai na njara, muoniai na njara. Your Excellency, Your Excellency, kwa sababu leo tuko na haraka, sitasema mengi. Hawa watu tumefanya kazi na hawa sana sana sana. Behave normally. Kwa hivyo Your Excellency, hatutazungumza sana. We are grateful that you are here. We support you 110%. Na mimi nasikia hawa watu, Your Excellency, wana kitu ingine wanaita sijui boys boys. Ati inaitwa nini? Inaitwa nini?
Wacha nimpatie huyu muungwana aseme kitu.
Oya Genje, tunasema ni two terms siku zo. Onyeshani prezo top shota. Top shota siku zo. Tunasema two terms siku zo. Na sisi ni jeshi ya nani? Nyinyi ni jeshi ya nani? Ruto to. Tunasema ngumi mbwe. Siku zo. Asanteni sana wazee. Oya, kidogo kidogo kidogo. Mheshimiwa President, mimi naitwa Osman Ibrahim kutoka Ruring'u Ward.
Mimi nasimama na hii chama ya UDA, MCA huko Ruring'u Ward. Na hii jeshi ni yangu ya Ruring'u. Na mheshimiwa, nataka kuambia kitu moja. Kuna soko yetu ya Ruring'u umesahau. Kuna soko yetu imeenda. Iko pale Ruring'u na imejengwa car wash.
What do you think about the Nyota program? Share your thoughts in the comments. Please support Menyeka Media by hitting that subscribe button. Thank you.